Fungua kitabu cha Zaburi 136.
Nitasoma kuanzia mstari huo wa kwanza. Mshukuru Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru Bwana wa mabwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye peke yake afanya maajabu makuu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyefanya mianga mikubwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Jua litawale mchana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwezi na nyota zitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen. Unaweza kukomea mahali hapo.
Amina.
Amena. Tunamwangalia mwandishi wa Zaburi, mwimba Zaburi huyu. Ilifikia wakati akaangalia, akamtafakari Mungu wake, akautafakari ukuu wa Mungu, akauangalia uweza wa mkono wa Mungu, akauangalia uweza wa Mungu, akaimba pale kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu, anausifu tu uumbaji wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu aliweza kuiumba dunia, akaweka milima, akaitenganisha dunia, akatenganisha anga, akatenganisha nchi kavu, akatenganisha mchana, na mchana na viumbe vikaona, akaweka usiku, akaweka na nyota, akaweka mwezi, akaweka mawingu, akaweka bahari, akaweka mabonde, akaweka ndege, akaweka maua. Akaangalia uzuri wa dunia. Yaani hapo anamsifu tu Mungu, anaiangalia tu uumbaji wa dunia. Anaangalia uumbaji wa dunia. Ikafikia wakati akamsifu Mungu. Na ndiyo maana mwimbaji mmoja akasema, Bwana Mungu nashangaa kabisa. Yaani alifikia wakati akamtafakari Mungu, akasikiliza ndege wanavyoimba, akaangalia milima inavyopendeza macho, akaangalia upepo, si mtu alikuwa bichi, akaangalia upepo unavyopiga mawimbi unafurahisha, akaangalia jinsi uumbaji, akaangalia jinsi ambavyo hata wachora ramani wanaichora dunia, wanaweka maji na bahari, wanaweka rangi ya bluu, wanaweka mahali pale, wanaweka rangi ya kijani kuonyesha uoto wa asili. Akafikia wakati akaimba, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama jinsi vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie, ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie, ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea, nikitembea kote dunia. Hebu endelea, angalia duniani ulikotembea tembea, mkaone utukufu wa Mungu. Milima, milima ya Usambaa tu pale. Sana upepo na furahi, roho yangu, roho yangu Angalau wa kumshukuru tu Mungu ya kwamba ninaangalia, ninatembea. Jinsi alikuwa kwenye ndege huyu mtu anaangalia chini pale, anaangalia na huku, anaangalia na huku, anaangalia na upande huku, anaangalia na huku, anaangalia milima, anaangalia mito kule, anaiangalia mito ile inavyofanya mienda ile, anaangalia kuna mahali fulani ukiwa unapita bahari unaiona bahari nyingine, nyingine ni ya blue, nyingine maji hayaunganiki, unaangalia unashangaa. Kuna mahali dunia iko, bahari iko pamoja, lakini maji ya bahari hii na maji hata siku moja hayajaweza kuungana. Unashangaa. Siku moja nikawa naiangalia, unaukatiza mto Naili, ninaangalia uumbaji wa Mungu, ninaangalia huku na huku, ninaiangalia, ninaangalia zile delta foot, naziangalia zile mienda zile kwenye features zile, ninaangalia, ninashangaa. Nikatembea mahali fulani naangalia ndege wanaimba vizuri, tausi wale wanaimba kwa madaha, ninashangaa. Lazima umtukuze Mungu. Kabahatika siku moja tukawa kwenye kabichi kamoja Kapasifiki na mama yangu huyu, tu mawimbi tunapiga mahali pale, upepo mkali kabisa, unafurahia, unamshangaa Mungu. Hivi kuna mtu anayepuliza huu upepo? Unashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwimbaji huyu akamshukuru Mungu, akamshukuru Mungu, akamsifu Mungu kwa uumbaji wake,
Amen.
akamsifu Mungu kwa uumbaji wake. Siku moja pilot mmoja alikuwa anaenda si Nairobi hapa, akaamua kuwazungusha tu ule mlima wa Kilimanjaro wasafiri wake, yaani awafurahishe tu, awafurahishe. Akaliuzunguka mara mbili hivi, akawafurahisha tu wasafiri waone zile safu za milima, waone zile safu za milima, waone uumbaji wa Mungu. Unashangaa ukimwangalia Mungu. Lakini ukiendelea kuanzia mstari wa 10 na kuendelea mahali pale, hebu soma kuanzia mstari wa 10
Kuanzia mstari wa 10 nitaendelea. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuua wazaliwa wa kwanza wao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawatoa Waisraeli katikati yao, kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa mkono hodari na mkono ulionyoshwa, kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, kwa maana fadhili zake ni za milele. Akawavusha Israeli katikati yake, kwa maana fadhili zake ni za milele.
na kuendelea na kuendelea. Hapa anaangalia, akatoka kwenye kuangalia uumbaji wa Mungu, akarudi kuangalia matendo makuu ya Mungu ambayo Mungu anaweza kuwafanyia watu wake wanaomtegemea. Akaanza kuangalia matendo makuu ambayo Mungu ameshawahi kuwafanyia watu wake wanaomtegemea. Akaangalia, akasaiti kitu kimoja tu, akaangalia maisha ya wana Israeli walipokuwa utumwani, walipokuwa wamevishwa kongwa la utumwa. Akajaribu kuangalia jinsi ambavyo adhabu, ambavyo mateso yalivyozidi miongoni mwao, nao wakachagua chaguo sahihi la kumtegemea Mungu. Hawakuzitegemea akili zao wala nguvu zao wala ujuzi wao, bali wakageuza tumaini lao, wakamwangalia Mungu na wakamtegemea Mungu 100% katika maisha yao, na jinsi ambavyo Mungu alivyokuja kuwatokezea. Wakaliangalia hilo. Mwandishi huyu akalikumbuka hilo, akaliweka kwenye maandishi yake akaweza kumshukuru Mungu. Anaona jinsi ambavyo mpambano ulivyokuwa kwa Farao. Mungu wa Musa analeta hiki, analeta jaribu, analeta ajabu hili, nao wanajibu kwa ajabu la kichawi la nguvu za giza. Akileta hili nao wanaleta hili, akileta hili nao wanaleta hili. Lakini bado pamoja na hayo Mungu akawa upande wao mpaka kibali cha kuweza kuondoka kikapatikana. Na kilipopatikana kibali cha kuweza Sasa hapa wakiangalia kulia kuna safu za milima, wakiangalia kushoto kuna safu za milima, hazipandiki. Unajua, usifikiri utofautisha mlima na kichuguu. Ni mlima ambao huwezi ukaupanda. Ni mlima, naposema ni mlima haupandikiki, hauwezi ukapanda. Kulia huwezi kaenda, kushoto hauwezi kaenda, mbele kuna bahari, nyuma tayari wameshakava. Tumaini la kuishi halipo. Wakaanza kusikia harufu ya deodorant ya kifo kifo, perfume ya kifo kifo ikaanza kunukia. Wakakosa tumaini, wakamlilia Mungu. Mungu mahali pale ndipo akafanya maajabu ya mwisho, akaipasua bahari, akatengeneza barabara ndani ya bahari, alafu anawaambia ingieni. Wakaingia, wakasogea, wakaingia. Bahari ni nchi kavu, hakuna cha tope, hakuna cha mamba, hakuna cha nyangumi, hakuna cha tope la kuzama, pakavu pakavu. Wanaingia, wanashangaa, wanaingia, wanaingia, jeshi zima likaingia na mikwato zao na watoto wao. Wakafanya kosa wa Misri, wakajichanganya, wakapita mapito ambayo sio yao, wakakopi na kupesti kala kwao. Wakati mwingine kwenye maisha usikopi na kupesti, utakopi ya Wayahudi alafu itakula kwao. Wakakopi ya wateule wa Mungu, wakaibandika kwao, wakasonga mbele. Wayahudi wale wakasonga mbele, Waisraeli wakasonga mbele, nao hawa jamaa wakasema wanasonga mbele, nao wakaingia, wakasonga mbele, wakawafuata kwa mapito yasiyokuwa nao. Hamadi kufumba na kufumbua, bahari ikarudi, ikarudi, halafu ikarudi kwa adabu. Pale palipokuwa na Wayahudi wako mahali pale, ikakatia mahali pale, ikaramba wote nyuma, bahari ikawaramba yote, farasi na mpanda farasi wote wote wakaangamia. Hapa ndio wanakuja kuangalia hivi nyuma, wanaona mguu mwingine unaishia tu, wanaona mguu mwingine wa kushoto unaishia, wanaona mwenye kamkono kanaishia, wanaona farasi anaishia, wanaona magurudumu yanaishia, halafu wao wako salama. Wakayangalia mambo yote hayo, wakamshukuru Mungu, wakamwimbia Mungu. Tumwimbie Mungu maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Farasi naye mpanda farasi amewatupa baharini. Farasi naye mpanda farasi amewatupa bahari. Tumwimbie Bwana, tumwimbie Bwana, kwa maana Bwana ametukuka sana. Tumwimbie Bwana, tumwimbie Bwana, kwa maana Bwana ametukuka sana. Farasi naye mpanda farasi amewatupa bahari. Farasi naye mpanda farasi amewatupa bahari. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Farasi na mpanda farasi wote baharini, wote lunch ya nyangumi, wote wengine lunch ya nyangumi, wengine dina ya nyangumi, wengine wakanywewa supu na nyangumi na samaki, tengeneza supu safi. Wamepita mapito sio yao, wakawafuata watu wa Mungu. Kwa hiyo Wayahudi hawa, mwimbaji huyu anapokuja kuyaangalia, kufanya evaluation, tathmini ya mwaka, tathmini ya mambo yote, ya matendo yote makubwa ambayo Mungu aliwafanyia, akaamua kumshukuru Mungu. Pasingelikuwa Mungu mahali pale nisingepita. Pasingelikuwa Mungu mahali pale wasingepita.
Wote walikuwa ni chakula ya upanga wote. Kuna Mkuria hapa? Panga ya Mkuria ikishachomoka kwenye sime huwa hairudi. Lazima ikirudi ni mbichi, ina damu ya mtu. Kwa hiyo siku hiyo wote wale walikuwa ni marehemu watarajiwa, lakini Mungu akawavusha. Walipokuja kuangalia mwimbaji wa Zaburi huyu, anapoyaangalia mambo hayo, matendo makubwa ya Mungu aliyoyafanya, anafikia wakati wa kusema hapana, katika hili lazima tumshukuru Mungu. Mtu wa Mungu ni lazima ifikie watu wakati wa kuweza kufanya tathmini. Kama kanisa ni lazima tukafikie wakati wa kuweza kufanya tathmini. Tunapoyaangalia mambo makubwa ya Mungu ambayo Mungu ametufanyia kama kanisa moja, kama familia mbili, kama mtu binafsi. Maliza masomo huko kazini. Huko kazini kabisa kabisa, na Mungu unamshukuru Mungu. How many graduates are in the streets? Kasimple ka question. How many graduates are in the streets? Ni graduates ni wangapi wasomi walioko mitaani? Tukiangalia hata GPA wanakuzidi, lakini wako mitaani. Wewe uko kazini. Unafanya biashara umefanikiwa. Wangapi wafanya biashara ambao hata mbinu za kufanya biashara wanakuzidi lakini wameshafilisika? Una afya yako nzuri tu, lakini nenda hospitali. Jana juzi nilikuwa kwa Mama Kashaga pale. Nikamuuliza Mzee Kashaga, Mzee Kashaga, mama atampataje? Simfahamu, huwa tunaongea naye kwenye simu. Wewe ingia tu odi namba Kibasila pale, utakayemkuta amezungushiwa ndani ya bluu la kijani, amezungushiwa ndiye yeye. Nikaingia, nilipoingia tu nikamuona, nikaona limezungushwa. Mama mmoja hapa nikamsalimia, mama shikamoo, na mama mmoja yuko, mama habari. Nikafika nikaangalia, Mama Kashaga. Kaniambia, Mama Kashaga. Mimi sio Mama Kashaga. Wewe ni nani? Mimi si mama nani. Wewe si nimezungushiwa. Nikarudi. Mama Kashaga ni nani? Ni mimi hapa ndiye niliyempita pale mwanzo. Kwa hiyo ile imeshatoka, huyu ana unafuu, ile iko kwa huyu. Huyu tayari ana unafuu, tayari ile ya kuzungusha iko kwa huyu mwingine. Lakini wewe una nguvu, una luka luka, unatembea, una afya yako. Ukifanya tathmini ya mambo kama haya, umshukuru Mungu. Uko mahali hapa kuna mtu mwingine sasa hivi ndiyo anapelekwa theater. Kuna mtu mwingine sasa hivi anapelekwa ICU. Lakini sisi tuko mahali hapa. Nafuu hata wewe ambaye uko mahali hapa. Kuna mwingine anacheza karata tu kule, hata kanisani hakuja, na ni kweli. Tunapoangalia mambo kama haya, lazima tukamshukuru Mungu. Una watoto wanamfahamu Mungu. Una watoto ambao hata leo wanamfahamu Mungu na wana hofu ya Mungu. Hakuna aliyebingwa mwenye masters ya ulezi, na hakuna chuo ambacho kinafundisha kulea watoto. Hakuna graduate aliye graduate kwa katika degree ya kulea watoto vizuri na akatumikiwa cheti, hayupo. Ila ni neema ya Mungu imekujalia watoto wako wana utii na wana hofu ya Mungu. Hakuna mzazi ambaye anatoka hospitali, anatoka leba, amembeba mtoto wake, anakatikisa, anacheza nako. Sasa kachangudoa. Kachangudoa. Hayupo. Yaani jamani, Mungu amenizalia kateja. Hayupo. Wazazi wote huwa na matumaini makubwa. Aisi atakuwa mkurugenzi, pilot, daktari. Majina makubwa makubwa. Lakini dunia inapokuja anakumbwa na zengo la maisha. Anakumbwa na jinamizi la maisha ambalo watoto wako wamelivuka hilo. Ukishalielewa hilo, una kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ukifanya tathmini ya mambo Mko mmeoana na miaka zaidi ya miaka 20 naishi. Lakini zipo ndoa ambazo ni za wachungaji, hazipo. Zipo ndoa ambazo ni za watoto wa wachungaji, binti mtoto kwa mchungaji, kijana mtoto kwa mchungaji, wamelelewa kwenye uchungaji, lakini leo hawako pamoja. Leo wanao wako pamoja. Mshukuru Mungu. Hakuna chuo. Nenda Uingereza, nenda Marekani, nenda Burundi, nenda Rwanda, hutakuta chuo ambacho kinafundisha, kinatoa masters ya kulea. Ni neema ya Mungu. Sawa, kuna course child development, whatever whatever whatever, sawa, hizo ni course tu. Amina. Kwa tunapoyaangalia mambo kama haya, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Fanya tathmini ya mambo yote tunapoelekea mwaka kuumaliza mwaka. Tunapoelekea kuumaliza mwaka, hebu ingia ndani ya moyo wako, peleleza ndani ya moyo wako. Tangu ilipoitwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu, ni mambo mangapi ambayo Mungu amemtendea? Ni mambo mangapi ambayo Mungu amemtendea? Unajua kuna wakati fulani maisha yanaweza yakaja kushoto kushoto mpaka ukasema ukashangilia. Unakunywa na supu kabisa kwamba yes, hapa nimepiga. Tafuta supu unakunywa unajifariji. Ilifikia wakati nikawa kwenye mahali fulani maisha yakaenda ndivyo sivyo. Watu hawakufahamu kwa jina, wanakufahamu kwa shati jekundu. Hivi Jackson ni nani? Sio jamaa anayevaa shati jekundu, ni moja. Hawakufahamu kwa jina. Wewe sasa hivi unabadilisha jina, unabadilisha, una kabati la nguo, mashati, si t-shirt nyingine ukiziweka kwenye begi mpaka unakandamiza na kuna wakati unabaki na shati moja na watu wanakufahamu kwa, hawakufahamu kwa jina, wanakufahamu kwa shati moja. Hivi ni nani Jackson anaitwa? Si yule jamaa yule huwa ana mwenye shati jekundu. Wanakufahamu kwa shati jekundu. Maisha tu. Kwa hivyo ukishaona mambo yanakuendea vizuri, mshukuru Mungu. Una hata kashati kakwenda kubadilisha, Jumapili ulivaa kengine, leo unavaa kengine, mshukuru Mungu. Usingoje vitu vikubwa sana. Unajua watu mpaka ajenge gorofa kama ile ndio amshukuru Mungu. Mshukuru Mungu hata kageto. Una hata ugeto la kuweza kuingia jioni ukazunguka huko ukala muhogo chips dume, lakini jioni unaenda kwenye geto, unafungua kachumba, unaingia ndani mwako. Mshukuru Mungu. Wakati nafanya biashara Kariakoo pale, nimeingia saa 7 za usiku, nimeingia saa 8 za usiku kutokea Arusha, nimeingia saa 9, nimeingia saa 10, nimeingia saa 11. Masaa yote yale nimekuta watu wako wanaishi. Nimekuta watu wamelala kwenye mitaro, wamejifunika maboksi. Lakini wewe leo unamlalamikia Mungu kwa sababu unaishi kwenye kageto, eti kwa sababu huna kitanda, unalala chini, una godoro. Tumshukuru Mungu. Haijalishi umaskini uko sehemu zote, haijalishi Ulaya, haijalishi wapi, hata nchi za watu ambao zimeendelea, wapo watu ambao wanatabika. Wapo watu ambao leo akila leo, kesho hana uhakika. Niliishi kwenye mji mmoja nilikaa na jamii za ki Telugu, Wahindi wale weusi wale. Kaishi kwao kidogo Hyderabad. Niliona jinsi ambavyo hiyo wakati mwingine huwa natembea na mke wangu, tunaenda labda sehemu zingine kule, najua jina letu huku Kigamboni ni bayabaya tu kulitamka. Bayabaya Kigamboni. Tulikuwa tunaishi Tuangoma pale. Wakati mwingine unaenda benki, kila sehemu unapoweza unaishi wapi Kigamboni, ukishatamka Tuangoma unakuza ni Dar es Salaam hii. Hivi ukishatamka Tuangoma ni Dar es Salaam hii. Mpaka kuitamka nilikuwa natamka Kibada, angalau kidogo nitamka Unaogopa fedheha. Ukafikiri kwamba hapa ukamlalamikia Mungu, lakini tembea uone. Ukitembea ndipo utajielewa. Usipotembea utaendelea kumlalamikia Mungu tu. Amen. Kwa hiyo tunapofanya tathmini ya mambo kama haya, mwimba Zaburi ikafikia wakati anaangalia, anapofanya evaluation, anapofanya tathmini ya mambo kama yote haya maisha aliyopitia, anapoona mahali haya mambo haya ambayo Mungu ameyatenda, ikafikia wakati anamshukuru Mungu. Shukuruni Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mshukuru mchana, mshukuru usiku, mshukuru kwa kazi yako unayoifanya, mshukuru hata kwa milo mitatu unaoweza kuila, mshukuru hata kwa uwezo wa kuweza kunywa chai tu, mshukuru hata kwa uwezo Mungu anaweza kukupa hata chipsi dume ukala. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu hata mahali unapoishi, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa mapito unayopitia, haijalishi unapita mapito yapi, lakini Mungu pamoja kwa Mungu akiwa pamoja nawe utavuka tu. Haijalishi unapitia mapito magumu yapi. Yawezekana unapita mapito magumu, unayaona ni magumu kwa sababu hauna comparison, haujaangalia upande wa pili wenzako wanapitia magumu yapi. Unajua wakati mwingine mtu unaweza kumlalamikia Mungu ya kwamba Mungu amekuacha. Mungu amekuacha. Nakumbuka shindano la kutafuta mwanaume mbaya. Nani alikuwa Dr. Lemi, alikata rufaa. Alipofika namba ya 3 akakata rufaa. Nimeonewa mimi mimi ndio mbaya kuliko. Alipoleta yule wa kwanza akasema hapana, mimi ni mzuri. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamlalamikia Mungu kwa sababu hauna comparison, haujaona upande wa pili. Hilo unalolalamikia wewe hujaona upande wa pili, wenzako wanapitia lipi. Unaweza ukalalamika. Kamuona binti mmoja wa kizungu analalamika, analalamika kabisa, anatafuta tena, anatafuta mpaka madaktari wa kisaikolojia eti kwa sababu amenenepa. Alafu amenenepa. Hata amenenepa. Nikamwambia wewe ukienda Usukumani wanakukimbilia kama mpira wa kona. Sukuma napenda mnene na wewe unalalamika eti nimekuna. Eti analalamika kabisa, anatafuta na wataalamu wa kisaikolojia eti amenenepa. Nenepa nini wewe? Ukienda Usukumani kule wanakukimbilia kama mpira wa kona. Wewe unalalamika eti Mungu wa saikolojia, psychologist. Binti mmoja analalamika eti kwa sababu meno yake anatafuta tena mtu mtaalamu wa kumrekebisha mwanya eti mkubwa mno. Wasukuma wanaita sanana. Una ng'ombe ule. Msichana mweupe alafu ana mwanya. Naongezeka ng'ombe pale. Sasa ni kwa sababu haujui dunia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimlalamikie Mungu, tuwe watu wa kumshukuru Mungu. Jenga tabia ya kumshukuru Mungu. Kama kanisa tujenge tabia ya kumshukuru Mungu. Kama familia tujenge tabia ya kumshukuru Mungu. Kama mtu binafsi, fanya tathmini ya mambo yako yote unayopitia. Fikiria jinsi ambavyo sasa hivi kumefika mahali hapo, kuna watu ambao ulianza nao darasa la kwanza haufahamu hata walipo, lakini wewe leo uko mahali ulipo. Kumbuka ambao watu ulimaliza nao form 4, wengine haufahamu hata walipo, lakini leo Mungu amekufikisha mahali hapa ulipo na bado unamlalamikia. Mshukuru Mungu. Shukuruni Mungu kwa maana yeye ni mwema, fadhili zake ni za milele. Wana Israeli walipita mapito ambayo inafikia wakati wakaamua kumshukuru Mungu. Walipoangalia jinsi ambavyo Mungu amewapigania, amewapigania kwenye vita vile vigumu, amewapigania jangwani, wakajikuta wanakosa chakula, lakini Mungu akawapigania, wakaishiwa chakula akawaletea kwale, wakala, hawakuishiwa mavazi, wakavuka, hawakuugua, wao na watoto wao na wanyama wao, wakavuka, wakaiona bahari, wakavuka.
Mambo ambayo Mungu anaenda kukuvusha. Yapo mambo ambayo Mungu amekusudia kuikuvusha. Unachotakiwa ni kuwa na shukrani tu. Yapo mambo ambayo unapitia, uwezekano unapitia mambo magumu, lakini unaona ni magumu kwa sababu haujaangalia wengine wanapitia. Kuna watu ambao wanapitia magumu kuliko unavyofikiria. Kuna watu ambao wanapitia mambo magumu kuliko unavyofikiria, lakini kwa sababu unaangalia upande wako tu, unamlalamikia Mungu. Unamlalamikia Mungu. Namshukuru Mungu, kuna kipindi ambacho niliugua nikaacha masomo. Nikaacha kabisa, nilikuwa nalia kama mwanadamu. Hasa napoona vijana wenzangu wanazidi kupaa. Wenzangu wanapiga form 6 wanaelekea chuo kikuu, mimi bado nasuasua niko mitaani. Na nilikuwa nao hata wengine uwezo nilikuwa nazidi sana. Lakini wanazidi kupaa. Naangalia mimi limiting factor ni ugonjwa, nimeugua. Nikaanza namlilia Mungu. Nikapata ufunuo. Nikajiuliza swali moja ambalo lilinijenga sana. Siku naanza kuugua naikumbuka. Nikasema hivi, kuna application yote ambayo niliandika kwa Mungu? Kuna kalamu yoyote? Kipindi kile ni biki. Nilinunua kalamu ya biki mpya, nikatafuta na kalamu na karatasi, nikaandika application kwa Mungu. Oh, God, I love you, whatever, whatever, whatever. From now on, naomba ugonjwa. Application for diseases, for illness. Nikaiandika, alafu mwisho wake nikaisign. Did I do that? Sikufanya. Kama sikufanya hivyo, ilinishukia tena. Nakumbuka nilikuwa nacheza mpira, naelekea kufunga. Ile ninakata kona ya kwanza, ninakata kona ya pili, ninarusha mpira hivi. Niliporusha mpira hivi, nikaanza kutetemeka. Kutoka pale nikaanza kuona vibaya. Nikaanza kufikiria, leo mzee huyu mzee alikuwa ananiona mkorofi. Akinisemesha tu hapa namtandika mawe. Alafu siku hiyo haya kunisemesha. Tokea hapo mambo yakavurugika kabisa. Nikawa mtu wa kufungwa kamba, mtu wa kukimbia, mtu wa kulia, mtu wa miaka 8, miaka 9 ninaishi maisha hayo. Ninaona mambo mawili tu mbele: kifo, kichaa. Nafungwa kamba, ninakata, ninakimbia, ninaona watu wananikimbiza, wanakuja watu wananisemesha, wanakuja watu nikisema kaa kama hivi, wanakuja watu mimi naona nyinyi hamuoni, hata nikiwasemesha na wasumbua tu, mimi ndio naona nyinyi hamuoni. Kwa hiyo nikawa ni ya kwangu tu. Wakati mwingine nimekaa hivi, ninasoma na wenzangu, wanakuja watu hivi, wanaanza kunichezea. Sasa kama nimejisahau napiga hivi, kama sijajisahau nakauka, maana naogopa nitakosa marafiki. Ni mtu wa kutokewa na vitu vya ajabu. Miaka 9 niko shule. Yote hayo nikayavumilia, nikayavaa peke yangu tu, mpaka Mungu alipokuja kunitokea neema. Lakini yote hayo Mungu akaja, alikuwa ananipitisha ili niweze kumtambua. Na nilipokuja kumtambua Mungu akaondoa yote hayo. Na leo namtumikia Mungu. Farasi na mpanda farasi wote baharini. Simama na Mungu wako. Mshukuru Mungu wako. Nakumbuka namfuata mchungaji wangu, namuuliza, namwambia siku nikipona nitamtumikia Mungu. Alinicheka sana. Unasema kwa sababu unaumwa, ukipona utamsahau. Na nilipopona nikasimamia mahali pale. Namshukuru Mungu, nilisimama na nadhiri yangu, siku nikipona nitakutumikia. Na ninashukuru Mungu, nilipopona nikasimama nalo hilo. Kazi kubwa ilikuwa ni kumwambia mchumba wangu. Aliponiuliza swali hilo, akaniuliza kwa Kizungu, what is your future plan? Katika Kizungu, what is your future plan? I to serve God. Hey, mtumishi tena. Yeye hana wito wa kumtumikia Mungu. Kaona sasa hapa nimepoteza mchumba, mtumishi tena. Lakini yeye wito ulipokuja wake ukaja zaidi yangu akanivuka. Namshukuru leo tunamtumikia Mungu. Leo ni mwalimu wangu wa masomo ya theolojia. Lakini wakati tunachumbiana yeye alikuwa, mimi nilikuwa mbele, wito uko mbele. Lakini ulipokuja wake ukanivuka. Shukruni Mungu. Tusimame. Hebu ingia ndani ya moyo wako sasa. Peleleza.
Waimbaji njoo niimbie wimbo peleleza. Peleleza ndani ya moyo wako. Peleleza ndani ya moyo wako, ni mambo mangapi ambayo umepitia na unamlalamikia Mungu? Ni mambo mangapi ambayo unapitia unamlalamikia Mungu badala ya kumshukuru Mungu? Ninakuomba leo ukachange gia angani, badala ya kumshukuru ya kulalamikia Mungu, weka gia ile ya kumshukuru Mungu. Kama ni gari lako la kimaisha, weka kale kafuo kawili kale kadogo, ukakaandike mshukuru Mungu. Kama ni kufuta, futa, ondoa faili la kulalamikia Mungu, ingiza faili la kumshukuru Mungu. Na ukaendelea kumshukuru Mungu, maana endelee ni kuimba, mimi naendelea kuongea.
Haleluya.
Ingia ndani ya moyo wako. Mama, ingia ndani ya moyo wako, mambo mangapi ambayo umemlalamikia Mungu? Kijana, ingia ndani ya moyo wako.
Peleleza ndani yangu iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu
Kanisa, peleleza. Tumefikia mahali hapa, tunayo nia njema ya kumtumikia Mungu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu.
idhihiria,
Peleleza ndani ya moyo.
peleleza moyo wangu
Kama kuna mahali ambapo umemlalamikia Mungu,
unifunulie yaliyomo ndani yangu, nami niyajue.
mlalamikaji hajawahi kubaki salama mbele za Mungu. Ingia ndani ya moyo wako umshukuru Mungu kwa matendo makubwa Mungu ambayo amekufanyia. Ameifanyia familia yako, amefanyia mume wako, amefanyia mke wako, amefanyia watoto wako,
Kwanza washe zako dhambi,
amekufanyia wewe binafsi. Hapo ulipo ni Mungu, ni neema ya Mungu.
kumefunga giza, nijue bado dhambi ni
Na ukishafanya tathmini katika maisha yako, amua upya sasa. Angalia future yako, ukaiangalia katika upya, katika jicho la kijani lenye matumaini. Wana wa Israeli wanafika mahali pale,
peleleza na mawazo ni
wanaona mauti. Wanapoona wanakatisha bahari, wanaiona Kanaani.
mbegu mwangu,
Kanaani yako inakuja 2021.
hasira machukizo maumbo
Aha. Ingia ndani ya moyo wako sasa.
zidi kuya pelele kati kati yangu hatanisha nifundisha
Unao kila sababu ya kumshukuru Mungu. Jambo ambalo ulikuwa ukimlalamikia Mungu ya wakati mwingine kama mwanadamu, yawezekana kuna mambo ambayo umemlalamikia Mungu, umenung'unika. Ninakukaribisha mbele ya madhabahu ya hii mchana huu leo, njoo mshukuru Mungu. Badala ya kumlalamikia Mungu, njoo mshukuru Mungu. Ninakukaribisha mbele ya madhabahu, ni siku ya kumshukuru Mungu. Fanya tathmini ya mambo ambayo Mungu amekupitisha.
yako
Kama wewe binafsi, kama familia, chukua hatua za kukaribia madhabahu.
nikiinamia mbele zako Mungu, hakika
Ingia ndani ya moyo wako sasa mchana wa leo. Chukua hatua ya kumshukuru Mungu.
nitakujua
Asante Yesu.
mpenzi wangu, hapo
Ninakukaribisha madhabahuni. Njoo tumshukuru Mungu. Njoo tumshukuru Mungu.
nikikuinamia mbele zako Mungu, hakika nitakujua
Yapo mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea na anakusudia kukutendea. Yawezekana hujamshukuru Mungu ipasavyo. Wakati mwingine kama mwanadamu, kuna vitu umekuwa ukivilalamikia hujavielewa. Kuna wakati umemnung'unikia Mungu kwa kutokuelewa.
mpenzi wangu, kwanza washe zako dhambi,
Ingia ndani ya moyo wako sasa. Ingia ndani ya moyo wako.
kumefunga giza, nijue bado dhambi ni
Ni siku ya kumshukuru Mungu, ni mwezi wa kumshukuru Mungu, ya kufanya tathmini. Leo unatembea, kuna mtu ambaye hatakutembea. Leo unasimama, kuna mtu ambaye hata kusimama hawezi.
kuchukiza.
Nasema asante, nasema asante,
Fanya tathmini kama kanisa, hebu tukamwambie Mungu asante.
nasema asante, ewe Mungu.
Tuwe Asante.
Nasema asante, nasema,
Si lazima ya au makozi ndio mwambie Mungu asante. Ukiwa mwaminifu hata kwa haya madogo, Mungu anaenda kufanya kuwa mwaminifu wa makubwa.
nasema ewe Mungu, nasema, nasema
Hebu ingia ndani ya moyo wako kama kanisa, peleleza ndani ya moyo wako.
wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni
Asante Yesu. Asante Yesu.
Oh,
Alfa na Omega,
hebu usinyamaze unapokuwa hapa mbele,
wewe ni Alfa na
usinyamaze
wewe ni
unapofika hapa mbele, usinyamaze.
Ni wakati wa kupaza sauti na kumshukuru Bwana.
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana,
wewe,
mwambie Bwana asante.
Asante Yesu.
Bwana asante kwa neema yako.
hakuna Mungu,
Bwana asante kwa matendo yako.
hakuna Mungu kama
Bwana asante kwa msaada wako.
hakuna
Bwana asante kwa kutuvusha salama miezi yote mpaka kufikia leo.
ewe Mungu,
Bwana asante kwa kutembea nasi mwaka mzima, tangu tulipoianza Januari mpaka leo tunapoianza Disemba.
hakuna, hakuna, hakuna,
Bwana asante kwa matendo yako makuu katika maisha yetu. Mara nyingine Bwana tumenena vibaya, mara nyingine Bwana tumenena isivyotupasa, mara nyingine Bwana tumetamka yasiyotupasa.
wewe ni, wewe ni.
Mioyo yetu Mungu, tuseme nini? Maana maneno ya vinywa vyetu hayatoshi. Bwana, maneno ya vinywa vyetu ni machache, msamiati wetu ni mdogo sana, hautoshi hata tungesema mpaka asubuhi. Maneno yetu hayawezi kutosha kukushukuru. Lakini Bwana, tazama ndani yetu, ndani ya moyo wa kila mmoja wetu kumejawa na shukrani mbele zako Bwana, kwa wema wako na fadhili zako Mungu, kwa matendo yako. Tuseme nini mbele zako? Pokea sifa, pokea shukrani. Itoshe kusema hivyo Bwana, itoshe kusema hivyo Mungu wetu, tunakutukuza. Hebu piga makofi ya shukrani mbele za Mungu. Piga makofi ya shukrani, mwambie Bwana asante. Tukuze Bwana, tukuze tu Bwana, tukuze, mwambie asante. Asante kwa wema wako, asante. Asante kwa matendo yako, asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante. Haleluya. Hebu jifunze kumshukuru Mungu.